Sasa kama mlivyosema, ujio wenu tunashukuru sana kwamba hatujui ni wapi twende. Hizo changamoto zipo na wanatuambia sisi tuondoke. Tunashukuru mama kwa kujali watu wake na kadhalika. Ujio wenu umetufikia, ni faraja kwetu sisi.
Jambo la pili ni juu ya biashara ya ngono ambayo imekuwa inaendelea maeneo mbalimbali, hasa sehemu ambazo wakulima wa mipunga wanafanya biashara zao kule za mipunga pamoja na maeneo ya minada ya ng'ombe, kitu ambacho kinatengeneza maadili mabovu kwa jamii inayozunguka pale. Sasa upande wa dawati mmechukua hatua zipi katika wilaya yetu ya Tanganyika?
Nimempa mtu kieneo na eneo langu kubwa hivi, mtoto wa ndugu yangu amekuja na mimi nikamgawia eneo akajenga. Baada ya muda si mrefu mtoto akawa amefariki, ile mali kabaki ni ya kwake, ni ya kwangu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua na kuanzisha kampeni kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao wana changamoto mbalimbali za ufahamu, hasa ufahamu wa masuala ya kisheria. Kwa hivyo akatengeneza timu ambazo utaziona tumejitambulisha wengine kwamba tunatoka hapa, lakini wote hawa sisi ni wataalamu wanataka kusikiliza. Kuna masuala ya ukatili. Ukatili unakuwa majumbani, ukatili unakuwa shuleni, ukatili unaweza kukutana nao hata kwa jirani. Lakini kuna masuala mengine ya ufahamu tu wa kisheria. Kule nyumbani kuna watu ambao tumekwisha poteza wazazi, lakini ndugu zetu wametudhulumu mali zetu, sio? Kwa hiyo hayo yote ndio timu hii inayokuja kufanya hayo.
Sasa ukatili ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu kikamletea madhara, aidha kisaikolojia, kimwili, kingono na kiuchumi. Sawa jamani?
Usia ni yale maneno anayoandika mzazi kwenye karatasi. Kwa mfano, baba au mama anapoandika usia kwamba utalisi nyumba zake, mali zake au kitu chochote kile alichonacho.
Na watuma hivyo mpeleke ujumbe huu, sawa? Wosia ni tamko analotoa mtu ambaye yuko hai, kwanza kusema anataka azikwe wapi atakapo kufa. Tuko pamoja? Pili, kueleza ni namna gani anataka mali zake zitumike baada ya yeye kufa, kama ni kwa kugawanywa au kupelekwa kwa watoto yatima au kupelekwa msikitini, vyovyote atakavyotaka yeye zitumike baada ya yeye kufa. Tunaelewana vizuri? Tatu, wosia pia unaeleza ni nani anataka awe msimamizi wa mali zake pale atakapo kufa. Kwa hiyo mkienda kuambia wazazi wenu, mnaenda kuambiaje kwamba mtu akiandika wosia maana yake ni nini? Kwamba akiandika wosia yuko hatarini kufa, ndio mnachoenda kuambia. Sasa mimi nawaagiza mkawaambie hivi, mkawaambie kwamba kuandika wosia, lengo la kuandika wosia ni kuhakikisha kwamba anapokufa hatusumbui. Tunaelewana? Unaambia baba, tumefundishwa kwamba unatakiwa uandike wosia ili usitusumbue utakapokufa. Mtahangaika kujua kama mnasafirisha au mnazika hapo hapo. Hamsumbuki, si ndio? Akiandika wosia, si mtajua ile nyumba kubwa pale kampa mke mkubwa au mke mdogo. Mtasumbuka kuangalia nani anarithi. Akiandika nani wa kusimamia, mtasumbuka kwenda mahakamani kuangalia ni nani atamsimamia baba mali zake. Inamaanisha hamsumbuki, si ndio? Akiandika kwamba baiskeli yangu iende kwa Juma, ile godoro la chumba kikubwa iende kwa Hasani, sijui kitu gani kiende kwa Mwajuma, mtahangaika kuanza kugombaniana mali. Tafsiri yake ni nini? Hamtasumbuka. Yaani kwamba tukiita watu wanne tofauti tuulize mzee anataka kuzikwa wapi? Ikola, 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 ndo tunasema huu ni wosia. Sawa? Lakini kama atafanya kwa maandishi, ni lazima yale maandishi yake yashuhudiwe na watu hawa, watu wawili. Tunaelewana vizuri? Yaani lazima kuwa kuna watu wawili ambao watasaini pale katika ile karatasi kwamba wameshuhudia kwamba mzee fulani au mama fulani au kaka fulani au dada fulani aliandika haya maneno kwa mkono wake. Njia ya tatu, kuna watu ambao kama sisi tunaitwa mawakili wa kujitegemea. Huwa pia tunaandaa wosia ambao mimi nikiuweka muhuri wangu pale alafu nikimuhifadhia, siku atakayofariki anasema tu mimi nina mwanasheria wangu sehemu fulani, nikifa muende pale, yule ndo atawaambia utaratibu wote niliouacha wa ugawaji wa mali zangu. Tuko pamoja?
Ikitokea mwanasheria amekufa kabla ya yule ambaye ni mzazi au mtu ambaye ameandika wosia, huwaga kuna utaratibu wa yeye kwenda kuchukua ule wosia kuupeleka kwa mwanasheria mwingine na akawataarifu tena.
Mfano, lazima tutambue kwamba tuna aina za ardhi, ambapo kwa mfano hapa tuna ardhi ya kijiji, si ndio? Tuzungumza habari ya ardhi ya kijiji, inafahamika jamani, ni ile ardhi ambayo iko chini ya mamlaka ya serikali za nini, za vijiji, sawa. Lakini tukienda pale Mpanda mjini tunakuwa tuna ardhi ya jumla, si ndio? Ambapo sasa ile ardhi yenyewe sasa iko chini ya sheria namba ngapi? Namba 4. Yani maana yake tunapanga, si ndio? Tuweke matumizi gani hapa, mwisho wa siku tunakata viwanja, sio mashamba. Unaona tofauti? Lakini hapa tunaweka viwanja lakini na maeneo ya nini? Ya mashamba. Ambapo kimsingi hapa tumesema tuko chini ya sheria namba ngapi? Namba 5. Sawa jamani? Inatupa nafasi. Sasa katika hili swala la ardhi sana hapa tuzungumze habari ya kumiliki ardhi, si ndio? Sasa kwa walio wengi wanafahamu labda kwamba ili tuweze kupata umiliki tupitie hatua, lakini mimi nafikiri kwamba kuna wengine pia hawajui taratibu za kuweza kupata umiliki, si ndio? Umiliki upo kwa mujibu wa sheria na sio kwamba kuna makundi maalum, hapana. Sawa jamani? Wakati mwingine tunakutana na changamoto za kifamilia, si ndio? Kumbe umiliki huu unaweza ukaenda kwanza kwa mtu mmoja. Wanasheria wanajua, lakini sisi tunasema kwamba tukisema kwamba baba amiliki ni sawa, lakini pia kuna sababu kwa nini amiliki, si ndio? Mfano inategemeana sasa historia ya upatikanaji wa hilo eneo, umenielewa? Lakini vile vile tuweze tukapata we mama ukamiliki na nani? Na mme wako, sawa? Hiyo ni takwa la kisheria, kwa sababu katika mabadiliko ya hii sheria imeweka pia nafasi ya mwanamke kufanyaje? Kumiliki ardhi.
Na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni yale matendo yanayofanyiwa mtu kwa yani kumsababishia madhara kwenye mwili wake. Kwa mfano, anaweza kawa anapigwa, yale mashambulio ambayo kesi nyingi tunazipokeaga. Leo nimepigwa na mme wangu, mara leo sijui jirani tumerushiana maneno kanipiga kofi. Ule ni ukatili wa kimwili ambao mtu anafanyiwa, anapata madhara kwenye mwili wake. Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia tunasema ni ukatili ambao unaathiri akili, mawazo ya mtu. Ukatili wa namna hiyo ukoje? Kwa mfano mimi labda naweza napita hapo, mtu anasema angalia lile. Tena ananiambia mpaka nasikia, angalia lile lilivyopita pale, sijui limefanya hivi na hivi. Ile mimi nikisikia inaanza kuniathiri, kwani nimepita pale nimefanyaje? Mbona wananijadili? Mbona wanasema angalia lile, kwani nimefanyaje? Au labda mtoto nyumbani kila siku akifanya kitu, ona mbwa wewe. Yaani mtoto unamuita mbwa mpaka anaanza kuwaza, hivi mimi mbona kila siku baba ananiita mbwa au mama ananiita mbwa? Pale unampa mtoto mawazo ambayo yanapelekea kumwathiri kiakili. Sawa? Haya, ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi ukoje? Yaani mtu unaweza ukafanya kazi zako labda kwa mtu, ukategemea labda hapa mmekubaliana labda kwa kazi hii ilivyo kubwa, hapa nategemea labda atanipa 50,000. Lakini mtu anakufanyisha kazi ile kubwa, mwisho wake anakuambia bwana, mimi nina hii 10,000. Unataka chukua, utaki acha.
Wa matukio ya ndoa, sio? Tulizungumza msajili, sio? Kama mnakumbuka. Kwenye hii nayo ya mirathi amezungumzwa, sio? Msajili wa matukio ya binadamu ambaye ni msajili wa matukio ya vizazi na vifo anayo mamlaka ya kuhifadhi wosia. Tunamuita kitaalamu kwenye sheria ya vizazi na vifo anaitwa kabidhi wasii mkuu wa serikali, RITA. Mtu wa pili, unaweza ukapeleka wosia wako benki. Ndio maana tunatunza kule hela zetu. Kule ni sehemu ambayo tunaiamini kule kwamba ukiweka huko kitu kinakuwa kiko salama kwa sababu ya mifumo yake. Sehemu ya tatu, unaweza ukapeleka msikitini ama kanisani, kwa mababa paroko kule au kwa mashehe kule, lakini sio kwa mtu. Msikitini ni taasisi ile, tunajua wana safe, wanatunza vitu vyao vizuri na ni wasiri. Kwa hiyo maeneo yote wewe unaweza ukachagua ni wapi ambako ninaona ni nafuu mimi kupeleka huo wosia, lakini je, nitakuwa na uwezo wa kuupata wakati ambapo nitakuwa mimi sipo?